Mpendwa mtazamaji unayefuatilia mafundisho haya yaliyojaa ufunuo mkubwa na maarifa makubwa, leo ni siku nzuri na ni siku ya kipekee sana. Naamini kabisa kupitia maarifa haya na ufunuo huu mkubwa kuna kitu ambacho utakipata ambacho kitakusaidia uweze kufika kwenye hatima yako. Sasa naomba moja kwa moja tuende katika maarifa yenyewe au mafundisho yenyewe. Na leo nataka nikufundishe kitu kinachoitwa ufanye nini ili kupokea muujiza wako kwenye majira yako mapya. Ufanye nini ili uweze kupokea muujiza wako kwenye majira mapya. Kwa ujumla leo nataka niangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukayatumia majira yako ili uweze kupokea kile ambacho Mungu anataka upokee. Kuna kitu kinaitwa majira mapya. Kuna kitu kinaitwa majira mapya. Na watu wengi sana hawafahamu siri ya majira mapya. Naomba unisikize kwa makini sana kwa sababu somo hili litakusaidia sana na utafika kwenye hatima yako. Somo lenyewe linagusa kuhusu majira, majira mapya, au jinsi ya kutumia majira yako, au jinsi ya kutambua upo kwenye majira gani. Sasa watu wengi hawafahamu kabisa kwamba Mungu, nisikilize hapo, Mungu huwa anafanya kazi kwa majira na nyakati. Mambo yote unayoona dunia, Mungu aliumba dunia katika majira na nyakati. Kila kitu Mungu anachokifanya huwa anakifanya kwa majira na nyakati. Sasa watu wengi hawafahamu kwamba miujiza yote, baraka zote, Mungu anawainua watu kwenye majira na nyakati. Wataalamu wanasema kwenye kila miaka 10, kila baada ya miaka 10 Mungu huwa anainua mabilionea wapya, Mungu huwa anainua matajiri wapya, Mungu huwa anainua wanasiasa wapya. Ndio maana utaona hata Tanzania wanaona kila baada ya miaka 10 tunapata rais mpya. Hayo ni majira. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kuna siri ya majira. Wacha nikwambie kitu, sisi wanadamu hatutaishi milele. Naomba uzingatie usije ukalisahau. Sisi wanadamu hatutaishi milele. Atakayeishi milele ni Mungu tu. Mungu ataishi milele, lakini sisi hatuwezi kuishi milele. Atakayeishi milele ni Mungu tu. Kwa hiyo unapoishi duniani lazima utambue kwamba kila kitu unachokifanya lazima ukifanye kwa majira na nyakati. Sasa wengi wanakosea kwenye majira yao. Wengi kwanza hawana akili, yani ile akili ya kujua kwamba sasa kuna majira yamefika. Hawajui kama kuna majira yamefika. Utaona kwenye kitabu kile cha Samueli wa kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inataja kuna watu walikuwa na akili za kujua majira na nyakati, na walikuwa kwa watu 200 wanaitwa wana wa Isakari. Wana wa Isakari katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32, hawa watu walikuwa na akili za kujua majira na nyakati. Alafu walikuwa na akili ya kujua wafanye nini kwenye kila majira yao. Walikuwa watu 200. Sijui nikusomee ile andiko ulione hapa, kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Unaona, hawa watu 200 wana wa Isakari walijua jinsi ya kutenda, walikuwa na akili ya kujua kwenye kila majira wafanye kitu gani. Na kwa sababu walikuwa na akili ya kujua kwenye kila majira wafanye nini, basi walikuwa viongozi wa watu wengine wote katika Israeli. Ufahamu kabisa, nimekwambia wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua wafanye nini kwenye majira gani. We mpendwa mtazamaji, wengi hata wewe mwenyewe ni shahidi, unakuwa hauna akili ya kujua kwamba hivi katika majira haya nifanye nini, kwenye mwezi mpya nifanye kitu gani, napoanza siku nifanye kitu gani, baada ya miaka 10 nifanye kitu gani. Sasa wengi wanadhani wataishi milele. Kuhakikisha hiyo, Biblia inaniambia pia kule Yerusalemu kulikuwa kuna mtu mmoja Yerusalemu. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 5, anasema kulikuwa kuna Birika, yani kulikuwa kuna chemchem ambayo malaika alikuwa anakuja tu kwenye majira na nyakati. Kwenye majira fulani malaika alikuwa anakuja alafu anayatibua maji. Huyu baba aliishi miaka 38 katika mateso. Alikuwa amepooza kwa miaka 38. Nini kilitokea? Anasema yalipokuwa anafika yale majira ya malaika kutibua yale maji, anasema alikosa mtu wa kumsaidia. Kwa miaka 38 huyu mtu aliendelea kuwa nini? Kupooza, kwa sababu alishindwa kuyatumia majira yake, alishindwa kufanya kitu sahihi kwenye majira yake. Sasa ni vizuri sana mpendwa mtazamaji, uwe makini sana kuyatumia majira yako. Fahamu kabisa kwenye kila majira kuna kitu cha kufanya. Kwenye kila majira kuna kitu cha kuongeza. Kwenye kila majira kuna kitu cha kupunguza. Sasa fahamu, hebu fahamu kabisa majira. Angalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 102, Zaburi 102 mstari ule wa 13. Zaburi 102, Zaburi 102, Zaburi 102 mstari wa 13. Angalia siri ya majira hapa. Zaburi 102 sura ile ya 13. Angalia siri nyingine iko hapa. Naomba mpendwa mtazamaji, naomba uwe makini kunisikiliza kwa sababu somo hili litakusaidia sana. Zaburi 102 mstari wa 13. Biblia inasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamuriwa yamewadia. Angalia, anasema majira yaliyoamuliwa yamewadia. Biblia inaongea majira yaliyokusudiwa. Sasa wengi wafahamu wafanyeje. Wakati upo kazini, una cheo kikubwa, ujue kabisa haya ndio majira yako ya kubarikiwa. Lazima ujue cha kufanya. Wakati wewe ni mfanyabiashara, unashangaa ghafla Mungu amekubariki, wateja wanaanza kuwa wengi. Lazima uwe na akili ya kufahamu kwamba nifanye nini katika majira haya. Wakati una cheo kikubwa, wakati upo kazini, usisubiri wakati umestaafu ndio uanze kuhangaika kujenga nyumba. Wakati sahihi wa kujenga nyumba sio wakati umestaafu, no. Lazima ufahamu majira. Kuna vitu ukianza kuviona, ni binti. Angalia mfano, kuna wengine, binti mmoja alikuwa haelewi. Wakati wa kuolewa yeye akaenda kusoma masters. Wakati wa kuolewa yeye alienda kusoma masters. Kumbe kila kitu kina wakati. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kuolewa. Biblia inasema kwenye kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa nini? Wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa watu wengi hawafahamu siri ya majira yao. Nimekwambia Mungu huwabariki watu kwenye majira. Mungu hufanya miujiza kwenye majira. Mungu huinua watu kwenye majira. Mungu hufanya vitu kwa majira na nyakati. Ukishashindwa kuutumia wakati wako, utatumia gharama kubwa sana. Wengi wanalia, wanasema mimi Mungu amenisahau, mimi nimeomba sana lakini Mungu anijibu. Kumbe walikosea. Wakati wa majira yao walishindwa kuomba. Wakati wa majira yao yalipofika walishindwa cha kufanya. Kwa hiyo Mungu huwa anajibu maombi kwa majira na nyakati. Sasa somo hili litaendelea. Sasa ufanye nini hasa? Ufanye kitu gani unapofika kwenye wakati wako? Ufanye kitu gani unapoingia kwenye majira yako? Kitu cha kwanza kama nilivyosema, cha kwanza kabisa lazima uwe na akili ya kufanya vitu kwa majira. Kitu cha kwanza lazima uwe na akili ya kufanya vitu kwa majira, kwamba kwenye kila kitu ufahamu. Hata Mungu mwenyewe, Mungu aliumba dunia kwa majira. Hakuumba miaka 20, aliumba kwa siku 6. Kwa hiyo Mungu alifanya kitu kwa majira. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya kufanya kitu kwa majira, kwamba haya ndio majira yangu, lazima nisome. Haya ndio majira yangu, lazima niongeze bidii. Kwa hiyo uwe na akili. Yaani cha kwanza, ili ufanye nini ili upokee muujiza kwenye majira yako, lazima uwe na akili. Ili akili ya kujua kwamba kuna majira, tayari utapokea kitu. Namba 2, ufanye nini? Ongeza bidii kwenye majira yako. Majira yako yanapofika, mimi ni mtumishi wa Mungu, nilipoanza kuona dalili kwamba Mungu ameanza kuniinua, sikupoteza muda, nilianza kufanya bidii. Leo hapa Mwanza tuna kituo cha radio. Leo tunaipeleka redio mikoa 9. Nilifanyaje? Nilienda kwa maji, nilijua kwamba sasa huu ndio wakati wangu wa Mungu kufanyaje? Kuniinua. Kwa hiyo nikaongeza bidii. Namba 2, ufanye nini kwenye majira yako? Lazima ongeza bidii sana. Mungu alimwambia Daudi, utakaposikia sauti ya kwenda, anasema hapo ujitahidi. Mungu anamwambia Daudi, Utakaposikia sauti ya kwenda, manake majira atakapofika ya kwenda vitani, majira atakapofika ya ushindi wako, Daudi Mungu anamwambia ujitahidi sana. Sasa wengine katika majira yao wanafanya uvivu, wengine katika majira yao wanafanya uzembe. Mungu anapokupa majira yako, wakati wako unapofika wa kuinuliwa, mpendo, unapaswa kuongeza bidii, kwa sababu majira huwa hayarudii. Majira mazuri huwa hayarudii tena. Kwa namba 2, ongeza bidii, fanya kwa bidii. Namba 3, tambua, hili jambo la msingi sana. Namba 3, ufanye nini kwenye majira yako ili upokee muujiza? Namba 3, lazima ufahamu kuna roho zinafanya kazi kwenye kila majira. Hapa kuna roho, kuna mapepo yanafanya kazi kwenye kila majira ili kuzuia baraka zako. Nimekwambia baraka zako ziko kwenye majira yako, na kuna roho zinafanya kazi kwenye kila majira. Usipofahamu cha kufanya katika ulimwengu wa roho, usipofahamu mambo ya kiroho ya kufanya, usipofahamu siri ya kiroho ya kufanya, usipofahamu cha kufanya kwenye majira yako, kuna roho kazi yake ni kuzuia, kuvuruga majira yako. Kwenye kila majira ya baraka kuna roho zinainuka. Ndio unashangaa wakati wa kuchumbiwa umekaribia kabisa kuchumbiwa, wachumba wanakuja, unashangaa kuna roho inainuka, unaanza kukataa wachumba. Kuna wakati unashangaa kabisa Mungu ameshakubariki, wakati wa kazi unaitwa kwenye kila kazi, lakini unashangaa unaanza kuwa mvivu. Unashangaa kabisa wakati sasa wateja ni wengi, unashangaa unafanya biashara kizembe. Nimekwambia hivi, kwenye kila majira yako ambayo Mungu anakuletea kuna mapepo huwa yananyanyuka. Kuna mtu mwingine tu ile ameanza kazi, kaka mmoja amepata kazi mpya, kafanya kazi miezi miwili, akapata ugonjwa ghafla, akaumwa kichwa ghafla, kumkimbiza hospitali akafa. Yaani amefika tu kwenye majira yake sasa ndio anakufa. Kwa hiyo tambua siri ya maombi ya vita. Kwenye kila majira mazuri ambayo Mungu anakuletea kuna roho zinanyanyuka, wachawi nao wananyanyuka, kwa sababu katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa giza wanafahamu kwamba tayari huyu majira yake ya nyota yake kung'aa ameshafika. Kwa hiyo unashangaa sasa ndio vinaanza kutokea vitu. Kwenye majira yako wanajua kabisa huyu sasa anakwenda kufanya mtihani. Ule mtihani akienda kufanya vizuri, akifaulu atakuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo kwenye yale majira ya kwako ya kwenda kufaulu mtihani, tayari kuna roho zinanyanyuka, unashambuliwa katika ulimwengu wa giza. Sasa fahamu siri ya maombi ya vita kwenye kila majira. Namba 3, nimesema kwenye kila majira mapya, kwenye majira ambayo Mungu anakuletea ili akubariki, huwa kuna maroho yanainuka. Kuna roho zinanyanyuka. Unashangaa Mungu amekuinua sasa, huduma imekuwa nzuri. Unashangaa wakati ndio nyota yako inaanza kung'aa, ndio unashangaa kuna roho inainuka, linatokea tukio baya, alafu unashangaa huduma inaharibika. Unashangaa sasa umepata cheo kikubwa. Wakati umepata cheo kikubwa unashangaa, wakati umepata cheo kikubwa unashangaa kuna tabia mbaya inakuingia, labda ni ya ulevi. Unashangaa unafukuzwa kazi. Tambua kwenye kila majira kuna roho za kupambana nazo. Amina kuombea kila roho ambayo inainuka kupambana na wewe kwenye majira yako, hiyo roho na inyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Namba 4. Namba 4, tambua katika kila majira yako mapya, Mungu anapokupa majira mapya ili upokee baraka zako. Haitoshi tu Mungu kukupa majira mapya. Namba 4, lazima ufahamu siri ya maombi ya kufunga. Lazima uwe na vipindi vya kufunga na kuomba. Hata Yesu alipofika kwenye majira yake, majira ya kuanza huduma, cha kwanza hakuanza kuhubiri, hakuanza kuombea wagonjwa, hakuanza kutoa pepo. Yesu alianza na nini? Na kufunga. Kwa hiyo kwenye kila majira Mungu anapokuletea majira yako ya baraka, ili uone muujiza kwenye majira yako, utambua siri ya kufunga. Namba 5, kwenye kila majira mapya Mungu anapokuletea majira yako, ili uone miujiza, uone baraka kwenye majira yako, lazima utambue siri ya sadaka. Kwa sababu Mungu anaweza akakuletea majira ya kukubariki, lakini usione zile baraka. Mungu anaweza akakuletea kabisa majira, yani majira yako yakafika ya kubarikiwa, majira yako yakafika kabisa ya utajiri, lakini usione ule utajiri. Kwenye kila majira yako wewe unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanye kitu. Kwenye kila majira lazima ufahamu siri ya kutoa sadaka. Unapotoa sadaka ndipo ile miujiza ambayo Mungu amekusudia inaanza kutokea halisi.
Kwenye kila majira mapya Mungu anapotaka akutajirishe, lazima ufahamu siri ya sadaka. Unapotoa sadaka sasa ndio unaanza kujiunganisha na yale majira yako. Ndipo unaanza kujiunganisha na miujiza ambayo Mungu sasa alikuwa amekusudia kwenye yale majira. Haitoshi tu, yani unajua haitoshi. Haitoshi tu kuingia kwenye majira mapya. Mungu anaweza akakuletea majira mazuri, lakini ukashangaa usione chochote cha tofauti. Nimekwambia kwenye kila majira ambayo Mungu anakuletea ni lazima ufahamu una sehemu ya kufanya. Namba 5 nimekwambia lazima ufahamu siri ya kutoa sadaka kwenye kila majira mapya. Sasa namba 1 nimekwambia uwe na akili ya kufanya vitu kwenye majira. Lazima una akili ya kujua sasa nipo kwenye majira mazuri, wacha nijitahidi, wacha nifanye. Lazima una akili kwamba namba 1 nimekwambia lazima una akili ya kutambua majira, kwamba sisi wanadamu hatuishi milele, tunaishi kwa majira na nyakati. Namba 2 nimekwambia ongeza bidii. Nikakwambia Daudi, Mungu alimwambia utakaposikia sauti ya kwenda. Mungu akamwambia Daudi majira yako atakapofika ya ushindi, ya kuwashinda maadui zako, anamwambia ndipo ujitahidi. Kwa hiyo namba 2 lazima uongeze. Kuna vitu vya kuongeza kwenye majira mapya, kuna vitu vya kuongeza. Kuna kitu cha kupunguza, kuna kitu cha kuongeza, kuna kitu cha kupunguza, kuna kitu cha kuongeza, kuna kitu kipya cha kufanya kwenye majira mapya. Namba 3, tambua kuna roho. Nimekwambia namba 3, kuna roho ambazo zinawashambulia watu kwenye majira yao. Namba 3, kuna roho zinawashambulia watu katika majira yao. Kwenye kila majira mazuri ya kwako, ndugu yangu, lazima utashambuliwa na unatakiwa ushinde, ufahamu siri ya vita vya kiroho. Namba 4, fanya kwa nguvu, fahamu nguvu ya kufunga na kuomba. Namba 4, kwenye kila majira yako lazima ufahamu siri ya kufunga na kuomba. Namba 5, imekwambia siri ya sadaka. Kwenye kila majira Mungu anapoanza kukubariki, Mungu anapoanza kukuinua, usikae tu hivyo ukabweteka. Unapotoa sadaka utalinda zile baraka zako, utalinda ile ajira yako kila unapotoa sadaka. Na sio tu sadaka, kwenye kila majira kuna sadaka inaitwa sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu kwa Kiingereza inaitwa sacrificial offering. Yaani kwenye kila majira yako fahamu siri ya kutoa sadaka ya thamani, sadaka itakayokugusa. Sasa mpendwa mtazamaji, hebu yafanyie kazi haya mafundisho yote ambayo nimekufundisha, nimekupa siri kubwa sana. Tambua nimekwambia sisi wanadamu hatutaishi milele, atakayeishi milele ni Mungu tu. Na Mungu anapotupa majira ya kuishi duniani, anapotupa majira ya miujiza, basi lazima ufahamu kuna kitu cha kufanya. Mungu akubariki sana, akupe hekima ya kufahamu ufanye nini kwenye majira yako. Na kama ibilisi ameingia, kama una mashambulizi sasa kwenye majira yako, na kuombea katika jina la Yesu Kristo, haya mashambulizi yote katika ulimwengu wa giza, kila mashambulizi ya kiroho yanayozuia majira yako mapya, kila mashambulizi yanayotaka yakuharibie kwenye majira yako mapya, haya mashambulizi na yakomesha kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nakubariki na kuombea Mungu akubariki, uingie mahali ambapo wengine hawajawahi kuingia, upate kitu ambacho wengine hawajawahi kukipata katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shalom.